Yes, bana, kama unavyoona unavyoshuhudia, niko na captain wa mashabiki wote, Captain Kizinga kwenye paredi la wananchi kutokea hapa makao makuu TFF, na yuko na Suda Yanga hapa. Furaha ni kubwa Captain, kwema?
Kwema, vipi hali?
Uko sawa sawa Captain?
Tunashukuru Mungu tuko sawa sawa.
Kulikoni hapa?
Furaha zinaendelea kwa wananchi. Tunaendelea kufurahia ubingwa wetu wa mara tano mfululizo, lazima tufurahi.
Naona uko na Suda Yanga.
Suda Yanga kitoto cha makombe, tangu amezaliwa kwenye familia ya makombe, analishika kombe, analibeba kombe tu mara kwa mara, yeye kombe lake. Kuna watoto wamezaliwa mpaka kufikia umri huu hawana kikombe chochote kile. Kwa hiyo tuko naye, tunaendelea kufurahi.
Suda, wasalimie wananchi hata kidogo, neno moja tu kwao.
Mwambie Yanga bingwa.
Mi sina maneno mengi. Yanga bingwa!
Bingwa!
Yanga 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 mara tano,
Bingwa! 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 Mara tano mfululizo!
mara tano.
Mfululizo!
Kauli mbiu yetu mwakani tena,
Mwakani tena!
Aibu wataona wao.
Mbona tusikii jamani kauli yetu?
mwakani
Tena!
Aibu wataona wao.
mwakani.
Tena!
Aibu wataona nguvu moja.
Kwa hiyo mnatoka hapa mnapita mpaka Msimbazi.
Hey, ndio tunaenda kutupa jagi.
Eh,
Wanasema wanafunga njia pale.
Tunaenda kutupa jagi.
tunaenda kuifungua,
Wewe unaenda kuifungua.
Wananchi hao.
kuifungua.
Tunaenda kufungua njia.
Mnapita pale pale Msimbazi.
Hey, hawana mamlaka ya kutuzuia.
Eh.
Hawana mamlaka.
Ya kutuzuia. Mamlaka ya kutuzuia hawana.
Vibe ni kubwa, tunaona mwitikio ni mkubwa mapema, ikiwa ni maandalizi ya kuianza safari kuelekea mitaa ya kijani na njano.
Yaani kweli vibe ni kubwa, linatosha. Na tuwaambie tu wananchi, wewe ambaye bado hujafika maeneo haya, endelea kusogea. Tunataka kwenda kuifunga nchi kwa paredi ya kihistoria. Ni paredi ambalo ni paredi kubwa kuwahi kutokea duniani, lakini pia ni paredi ambalo litakuwa lina ushirikiano kutoka kwa ndugu zetu. Tunapoambia kwamba Simba wanatupenda, tunamaanisha kweli, kwa sababu Simba mara baada ya kuona wametupatia ubingwa kwenye mikono yao miwili kwa alama mbili ambazo tumezipata kutoka kwao pale Mbweni na New Amani pale, ni alama mbili ambazo zimetupa ubingwa.
Kapteni,
Tulia kwanza, mara baada ya wao kugundua kwamba wametukabidhi ubingwa kwa mikono yao, wametangaza rasmi kuungana na sisi kwenye paredi letu la siku ya leo. Ndio maana umemsikia afisa habari wao ametangaza kwamba wana Simba wote wafike Msimbazi saa 2 asubuhi. Tumpongeze sana msemaji kwa kuona thamani ya kutusindikiza kwenye ubingwa.
wao wanakwenda kutazama mechi yao pale big screen.
Mechi saa ngapi? Mechi saa ngapi? Jioni. Wameambiwa wafike pale saa ngapi? Wameambiwa wafike saa ngapi?
Mapema sana.
Saa 2 asubuhi. Wavae nini? Wavae jezi waje wamependeza. Wewe niwaambie kitu kimoja. Siku zote bingwa, ukishakuwa bingwa mechi ya mwisho lazima watu waweke mstari kukupongeza, si ndio? Sasa mara baada ya sisi kuchukua ubingwa dakika za mwisho, tunastahili kupongezwa na watu ambao wametupatia ubingwa. Kwa hiyo wana Simba wameambiwa wasogee pale Msimbazi, wakae barabara upande huu upande huu, ili tukipita sisi watupungie mkono namna hii.
Kuna maneno yamekuwa yanaendelea Kizinga kwamba lolote linaweza likatokea wakafunga mtaa wa Msimbazi pasina kupita na paredi leni.
Maneno mamlaka zote zimesema atakayetaka kufanya jaribio la kuizuia Young Africans kwenye paredi yake, basi chochote kitamkuta, kwa sababu ni utamaduni wetu. Tunapokuwa tumechukua kombe lazima tuende pale Msimbazi, tupite pale, ndio sehemu yetu ya kuwatania, na sio tu kuwatania, ieleweke, tunakwenda kuwafundisha ni jinsi gani wanatakiwa kuwafurahisha wao. Hata kama Simba naye angekuwa amelichukua kombe hili, angekuja hata Jangwani pale akafanya paredi, lakini kwa sababu hajalichukua, tunaendelea kufanya paredi na kupita maeneo yale. Sisi hatuna barabara nyingine, tunapita wapi? Tunapita wapi kuelekea kwetu sisi?
Lazima mpite Msimbazi.
Lazima tupite pale na tuwapelekee zawadi. Ndio maana tumewaambia kuna surprise yao tayari, mwali wao kashaandaliwa ni jagi. Mimi niwaombe tu wajipange kwa ajili ya kupokea jagi.
Mnakwenda kutupa jagi
Jagi tunawaachia.
Kizinga, lakini wamekuwa wakilia na kusema ya kwamba ubingwa huu ni ubingwa wenye makovu, makando makando ya waamuzi. Pengine wao wanasema walistahili kuwa machampioni, ni makosa tu ya waamuzi yamesababisha nyinyi kuwa mabingwa msimu huu.
Wanashindwa tu kuwa wawazi. Waambie tu wana Simba, mashabiki wao. Mbona mashabiki wa Simba wameridhika kutokana na good performance ya timu yao? Usajili wa dirisha dogo limewafanya wamerudi kwenye imani ya timu yao. Wewe unakuja na kauli ya kusema marefari. Hebu tuwachunguze marefari. Ni nani ambaye amenufaika na marefari? Sio maeneo. Simba amenufaika na refari mechi dhidi ya Mashujaa. Arajiga akafungiwa, si ndio? Hii tunatoa tathmini kwa mujibu wa bodi ya ligi wenyewe. Marefari wangapi wamefungiwa kwa sababu ya Simba? Arajiga amefungiwa kwa sababu ya Simba. Refari mwingine pale New Amani Zanzibar, Dakika 61 Prince Dube anakwenda kufunga, akawa anaitwa Kasimu nani? Yes, akafungiwa kwa sababu ya kuinyima nafasi ya Prince Dube. Wamethibitisha bodi ya ligi hao. Sasa twende kwa upande mwingine, nafasi nyingine ambayo Simba wamenufaika nayo dhidi ya Singida. Singida ananyimwa penalti, mwamuzi akufungiwa. Waamuzi wangapi hao? Ni waamuzi watatu. Mechi ya dabi pale Mbweni ni kwa sababu tu wale ni Waarabu wale marefari. Kitendo cha kumpiga mtu kipepsi na kutunyima penalti, yule mwamuzi atakiwa afungiwe, lakini kwa sababu ni Mwarabu hakufungiwa, akaondoka salama. Sasa hao ni waamuzi wangapi? Wanakuja kwa waamuzi wanne. Twende kwa upande wa Yanga. Yanga waamuzi watatu, kamati ya masaa 72 imethibitisha wametunyima alama 9 kwa makusudi yao. Mwamuzi yule ambaye tumemzungumzia line 1 kutoka pale New Amani Zanzibar, yule Mpanga, yule mwamuzi ametunyima sisi alama 3. Ukiachana na huyo, twende kwa mwamuzi mwingine dhidi ya Azam, mkwaju wa penalti tumenyimwa na amefungiwa. Dhidi ya TRA, no, dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar mwamuzi amekataa goli la Emmanuel Mwanengo. Waamuzi wangapi hao? Waamuzi watatu, sio maendeleo. Sasa nani amenufaika? Kuna wakati mwingine waache tu kuleta maneno maneno, tengeneza timu yako. Baada ya hapo nenda uwanjani. Sasa wewe dirisha dogo, Simba amefanya usajili mzuri, sawa, na amekuja kubadilisha kabisa, ameleta changamoto kutoka kwenye mechi 6 mfululizo amekuja kukataa mechi 2, si ndio? Ni wazi kwamba tayari ameanza kuimarika. Kwa hiyo wasitafute vijisababu, huo ni uoga, mtoto wa kiume. Ingiza timu kacheze.
Kapteni, tujikite kwenye jambo hili la leo. Tumeona mwitikio mkubwa wa mashabiki, mwitikio wa wananchi na wanaonesha ukubwa wao. Hii inaonyesha wazi ya kwamba mmepanga kwenda kufanya balaa leo pale kwenye mitaa ya Msimbazi kabla ya kufika Jangwani. Hem, tuelezee jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa na jinsi ambavyo mmeplani kufanya.
Jinsi ambavyo tumeplani ni msafara kuanzia hapa Karume kuelekea Msimbazi, pale tutakita kambi kwa muda mfupi au muda mrefu. Baada ya hapo tutakwenda kuburudika katika maeneo yetu ya Jangwani, sehemu pekee ambayo sisi tuna sehemu ya kujidai. Sisi tuna kwetu, tuna nyumba, sio umeelewa? Sio wao ambao nyumba wamepangisha alafu wanaishi vichochoroni. Sisi tuna nyumba yetu shehe, si ndio? Pale tunakwenda kufurahia. Let's say kwamba wao wamechukua kombe, wanaenda kufurahia wapi?
Wao wanasema kombe wanaoenda kucheza, wanacheza finali leo, kombe ambalo linashirikisha vilabu vingi kuliko ligi kuu.
Ile ni la kushirikiana. Kombe la NBC anashirikiana na nani? Kombe la Yanga peke yake, si ndio? Tangu limeanzishwa na benki ni la Yanga, si ndio?
Ya sahihi.
Kauli yako inamaanisha nini sasa?
Kauli yangu ile, kombe la shirikisho ni kombe la kushirikiana, si ndio? Kombe la muungano si kombe la kuungana? La NBC ni kombe la nini?
La Yanga.
La Yanga.
La Yanga. Mwandishi la Yanga.
Hilo la Yanga, wasema tu la Yanga.
La Yanga.
Kwa hiyo ndio maana la kwetu tunaendelea kufurahia ubingwa wetu na tutachukua tena kwa sababu tumeshazindua kampeni mwakani tena. Na hapa sasa hivi tunasubiri kauli ya GSM. Leo atatoa tamko tena kuelekea msimu ujao. Akisema mwakani tena basi kuna nini tena?
Na wao wamesema tusimuhoji, akitoa zile kauli zake huwa na mashaka.
Mashaka nini? GSM kashasema wananabisha.
Akasema tusimpe kipaza sasa hivi, wamuuliza vipi kuhusu ubingwa, kitamka tu unakuwa na mashaka.
Wana mashaka kwa sababu wanajua GSM ndo anayetoa fedha kwa ajili ya usajili. Akitoa pesa ya usajili atatuletea wachezaji kweli. Achana na wale ambao wameleta mchezaji mpaka dakika za mwisho, mechi ya mwisho wakaamua kumpatia penalti kwa ajili ya kufuta machozi. Ili asionekane kwamba hana chochote. Kuna mchezaji walimsajili anazidiwa magoli na Bakari Nondo Mwamnyeto, wewe mjui?
Sijui.
Eh bana, ni nani huyo? Luemba. Nani? Luemba. Nani? Luemba. Nani? Luemba. Nani? Luemba. Ana goli ngapi? Yeye na Bakari Nondo Mwamnyeto nani mwenye goli nyingi? Sasa kuna nini tena? Kuna nini tena? Bakari Nondo anafaa kuwa mfungaji bora mbele ya Eno Luemba.
Mwamnyeto
Neno lako la mwisho Captain Kizinga, juu ya hili ambayo tumezungumza leo na kuelekea Jangwani. Neno lako la mwisho Kizinga.
Neno langu la mwisho nenda kwa mama. Uko sema?
Neno lako lipi la mwisho Kizinga?
Kuelekea
Kwa wananchi wale ambao hawajafika hapa Karume na wale ambao wanataraji kufika mitaa ya Jangwani.
mimi niwaambie wananchi wasogee, bado mambo bado. Mimi nitaumia sana nikiona wewe mwana Yanga upo nyumbani unaangalia kwenye television. Tunataka uje pale Msimbazi, tunahitaji kwenda kwa wingi sana, kwa sababu tayari Simba wameonyesha ni kiasi gani watatupa ushirikiano. Kuwaita wana Simba wengi waje pale Msimbazi kwa lengo la kuja kutusapoti wana Yanga ni jambo kubwa mno. Tangu tumeanza paredi hatukuwahi kusapotiwa, tunawakuta tu wana Simba wako jukwani kule wanatuangalia kwenye majengo, sio umeelewa? Sasa leo wameamrishwa mashabiki wa Simba wote, na nisipokuona Shabani mpira pesa nitaumia sana.
Na wengine tumeanza kuwaona wanajitokeza.
Yuko wapi? Watu wa maana sana wataongozwa na Mchome Mapovu. Mchome atakuwa kwenye gari juu, Akiwa na DJ wetu Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, DJ Z atakuwepo pale juu akitupa burudani, mapiano, sherehe, eh bwana, kama kawaida. Gungu kapata nini bwana? Mate mzima. Simba.